Jux, Oscar, mwingine nani? Yaani huko kwenye hilo kundi la watu ambao hamuendani, sauti zenu haziendani na mambo ya mahaba. Okay, na mimi basi maana yake tukisema we die together ndo wewe ndio unavyopenda.
Kuna kitu kimoja ambacho kimsingi kila mwanaume anapaswa kuwa nacho.
Yeah.
Wanawake wanapenda vitu vikubwa viwili kwa mwanaume.
Yeah.
Cha kwanza uwe na pesa, na cha pili jitahidi uonekane vizuri.
Hela.
Muonekano sasa hapo.
Yes, yani jitahidi kuwa na muonekano mzuri.
Eh.
Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na mwanaume anayeonekana vizuri. Kuwa na pesa, onekana vizuri.
Uwe na hela.
Sauti hata ikwaruze.
Ah, sasa hivi
Sasa sauti inahusika nini Baba Levo?
huyo mwanamke anayekupendea hela si anajiuza huyo. Hivi unajua, kumbuka, unatofautisha wanawake unaowapata wewe hawa wa mtaani.
Ah.
Mwanamke anaweza akakupenda wewe huna kitu. Sasa nakwambia
Wewe unazungumzia zama za mawe.
mwanamke akishakupendea hela anajiuza.
Nisikilize.
Sama sama.
Sasa mtaishi kwenye mapenzi bila hela Baba Levo?
Ngoja nikwambie. Wanawake rasmi wamejificha kwenye mgongo wa huduma.
Eh?
Ah, ndo hela ziko huko.
Unanielewa yani? Yaani wamejificha kwenye huduma. Kwa hiyo yeye anajiandalisha tu kizawadi cha 50,000, halafu unatakiwa umlipie kodi ya nyumba.
Yaani unajua Oscar, umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha kipindi nilipokuwa diwani.
Ndio.
Kuna watu tangu nimekuwa diwani unaweza kujua labda wao ndo walinichagua ili niwahudumie wao. Ni ugomvi kila siku kwa pale. Gege gege gege. Ukija unawasikiliza, ikafikia hatua nikawaambia sikilizeni. Wewe kwa baba yako na mama yako, na wewe endelea na maisha yako. Hapa hakuna upendo, hakuna chochote. Hapa mwisho wa siku mtakuja kuuana. Nije nionyeshe mheshimiwa diwani, njoo uone zile maiti mbili ambazo ulikuwa unahangaika nazo kila siku. Kwa sababu ya mfumo huo huo. Neno huduma. Wanawake asilimia kadhaa, asilimia kubwa ya wanawake wakipata hela, narudia tena, wakipata tu hela wanabadilika, wanakuwa wanaume. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa?
Sasa kuna wanawake wale ambao huwa wanategemea njia ya kupata fedha kupitia huduma ya mtoto. Bora hata wewe, hebu unajua hiyo huduma ya mtoto. Unajua
Ah!
enda kumwembe.
Eh bwana,
Kaa pale, inakuhusu, kaa pale.
inanusu nini?
Kuna wanawake ambao yani amekaa akisikia kiu ya bia anaona hivi nilizana nani?
Na Baba Levo.
Anakumbuka nilizana Oscar. Hivyo mwanaume atanitambua leo. Atasingizia mtoto vitu mpaka imefikia hatua, mimi niseme tu wazi.
Ndio.
Ilifikia hatua wanawake ambao nimezaa nao watoto na wakatia bima wenyewe, huyo mwanamke mtoto naenda na kama wazazi wake wako wote wawili, baba na mama yake, na wakatia na bima.
Ili nini sasa? Usitoe hela.
Yani ile simu ya kusema kama mama anaumwa, baba anaumwa, maana inatakiwa nipewe tu taarifa kama baba anaumwa lakini matibabu yanaendelea.
Mtoto anaumwa.
Sio baba anaumwa tunaomba utume hiyo hela, au mtoto anaumwa. Ndio tangu nimekaa na wale watoto mbona hawaumwi? Yaani kuna kitu wanajiuliza. Nilijitahidi nikawakusanya watoto wote, nikaishi nao, wako pale nyumbani.
Hawaugui.
Yaani hawaumwi, unaweza kujua ni masugu. Kwa hiyo swala la huduma kumbe ni hela inatafutwa kwa neno linaitwa
Huduma.
Huduma ya.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.